Ladies and gentlemen, welcome again. This is Cide Boy aka Kaptano G on TWM and we have another exclusive interview here, na nadhani tuko na mashabiki wa Chipukizi watakwenda kujitambulisha kwa majina. Kwa upande wa mkono wangu wa kushoto niko na kaka. Kaka, habari yako?
Salama.
Kwa majina unaitwa nani vile?
Kwa majina anaitwa Santos.
Santos. Bwana Santos, vipi maandalizi ya timu yenu wewe kama mshabiki unavyoyaona, unayaonaje dhidi ya mchezo wenu wa Chipukizi na Regideso Bito, I mean. Yeah, unaonaje? Utakuwa sawa kabisa kutokana na maandalizi yenu haya?
Ya, kwa upande wangu mimi niseme kuwa kama vile shabiki kwa maandalizi ya timu ya Chipukizi kwa kupambana na Regideso.
Okay.
Ya, maandalizi yangu mimi mshabiki wa Chipukizi yako poa kabisa na yaandaa vizuri ya.
Okay. Na ni mchezaji gani hapa ambaye katika lile eneo la kulinda mlango, namaanisha mabeki, akipata tu injury katika zoezi ya leo, wewe kama mshabiki unaweza kujisikia vibaya kabisa?
Ya, wapo sana, akiwemo namba 3 ambaye anaitwa Janjaro pamoja na namba 5 ambaye anaitwa Omari. Ya, ni hao madogo wawili walinda mlango, wakikosa kuwepo kwenye mechi hiyo nitajihisi kuwa kuna utofauti fulani kabisa.
Okay.
Ya.
Na nikiangazia katika mchezo ambao ulipita wa Abetro Abei na nyinyi, baada ya kuambiwa kwamba mje mmalizie dakika zilizosalia siku iliyofuata siku ile pale, Abetro ilivyokosa kuchomoka, wewe kama mshabiki ulijisikiaje katika moyo wako?
Mimi kama vile mshabiki nijihisi vibaya sana kwa sababu nilikuwa nataka kabisa mechi ichezeke tuonyeshane ubingwa aise.
Okay.
Ya.
Okay, swali moja la kizushi. Ikatokea mfano tumekupa, umekuwa kiongozi au umekuwa mtu ambaye umesimamia uamuzi wa soka hapa kambini, au tukakupa filimbi mfano ukawa refari wa mchezo ambao utakwenda kufanyika wa Regideso na Chipukizi, wewe ungeamua nini katika mechi hiyo au ungeegemea sana katika upande gani?
Sawa, kufuatana na hilo swali la kizushi, ila mimi nitakujibu kwa ufasaha kwa sababu nikishakuwa kishika nani firimbi uwanjani ambayo natoa maamuzi, siwezi nikaegemea timu yoyote ile kwa sababu hapo tayari nishakuwa nini kama vile kikaze ese. Ya, siwezi nikaegemea kwa Chipukizi kwa sababu mimi ni mshabiki wa Chipukizi niegemee. Hapana, natakiwa niende kati tu, sheria kama sheria.
Okay.
Ya.
Na katika hatua za makundi ambazo mlizipita, wewe kama mshabiki ni kikwazo gani au ni madhaifu gani ambayo uliyaona katika timu yenu mpaka mkaja kutoboa kufikia hapa hatua ya mtoano?
Ya, madhaifu ambayo niliyaona ilikuwepo madhaifu ya kutokuwajibika ipasavyo kwenye mazoezi, kwenye mashabiki nani, kwenye wachezaji wangu.
Okay.
Ya, lakini kwa sasa hivi wanawajibika kama ipasavyo, naamini tu nitasonga mbele zaidi na nitafanya jambo zuri sana.
Okay.
Ya.
Okay. Na ni ipi kauli mbiu ya timu yenu katika ligi hii ya Shabani Cup?
Timu hii ya Shabani Cup, yani kauli mbiu kwa sasa hivi ambayo tunayo kabisa, ushindi ni lazima.
Ushindi.
Ni lazima. Ya.
Asante sana. Na nikiangazia upande wangu wa mkono wa kulia niko na kaka yangu hapa, naye atajitambulisha vile vile kwa majina. Kaka, habari yako?
Habari yangu ni nzuri sana.
Kwa majina unaitwa nani vile?
Kwa majina naitwa Didro.
Okay, Didro. Bana Didro, vipi? Mchezo ambao unakuja wa Regideso na Chipukizi unautegemea utakuwa mchezo wa aina gani?
Cha kwanza tuseme kwamba kila timu inajipanga vyema na maandalizi yanaendelea.
Okay.
Tukisema kwamba Regideso kwa sasa hivi si timu chanya sana, ni timu kubwa kwa sababu tukiangalia mchezo uliopita au ligi iliyopita walipambana mpaka hatua fulani wakafika finali.
Okay.
Kwa hiyo tukisema kwamba labda kuna changamoto kubwa na kila timu inajipanga vyema. Nikiangalia kwamba pande zote mbili kila mtu anapambania ushindi.
Okay. Na ni ipi rekodi ya mechi zenu kati ya Chipukizi na Regideso? Rekodi zikoje?
Ya, tukisema kwamba rekodi, kuhusu upande wa rekodi kuna ligi imechezeka na kwa haraka haraka nikikumbuka tu kwa siku za usoni Chipukizi amewahi kuifunga Regideso goli 2. Kwa hiyo tukisema kwamba rekodi katika madaiano Chipukizi ana rekodi zaidi ya Regideso.
Okay.
Yeah.
Vizuri sana. Na ni mchezaji yupi pale katika timu ya Regideso katika wale ma strikers ambao wako pale akaumia siku ya leo au ukasikia kwamba bwana jamaa ameteuka mguu au amevunjika hataweza kabisa kuperform katika mechi na ukajisikia vizuri?
Yeah, ni kweli kabisa, maana Regideso kama nilivyosema ni timu nzuri na maana kwamba imejipanga vyema, lakini kutambua kwamba mchezaji yupi akiumia kwa sasa hivi anaweza wakaingia katika shida ambapo inaweza kuwasili kupoteza mechi hapo sidhani, maana wana wachezaji wengi. Tukisema kwamba labda kuwakairi majina sidhani, labda tunafahamu tu baadhi kama vile wakina Msambia, lakini pia wana usajili wao.
Kujua kwamba wana kikosi kipi ama kikosi gani, labda wakimpoteza mchezaji fulani kwa siku ya leo ndio wataingia katika injury, hapo siwezi nikafungua kabisa.
Okay, vizuri sana. Na ni changamoto zipi ambazo zinatokea katika timu yenu mara kwa mara katika ligi ambazo mnazicheza?
Ya kuhusu upande wa changamoto, changamoto zipo na si kwa timu yetu tu, ni baadhi ya kila timu, hasa hasa timu zinapokuwa zinaandaa michuano kuna changamoto zinajitokeza. Kwa mfano nikisema kwamba kwa upande wa timu yetu ya Chipukizi labda kuna changamoto zake na mapungufu yake. Kwa mfano upande wa wachezaji kama vitu tuseme ni wachache.
Okay.
Tukisema kwamba washirikiane wote katika ligi kuanzia mwanzo mpaka mwisho hawawezi. Kwa hiyo wanaomba support kama vile kusajili au kuchukua wachezaji kwenye mkopo. Kwa hiyo tukiona kwamba katika baadhi ya wale wachezaji tukipoteza mmoja au wawili, unakuta kunakuwa na mapungufu zaidi.
Okay.
Kwa hiyo changamoto ni kwamba labda unakuta timu hazikizi vigezo vya kueneza ile idadi ya wachezaji. Kwa mfano labda kuna baadhi ya namba zingine kama namba 10 akifeli. Kwa mfano kwa upande wetu sisi tunaegemea kwa upande wa Chipukizi. Kwa mfano tukisema Hazard akiumia ni mchezaji tegemezi kwa upande wetu. Kwa hiyo akiumia tunachukuta kwamba tumepoteza pengo.
Sana.
Yeah.
Okay, vizuri sana. Na una neno gani la kuambia mashabiki zenu ambao hawajajibika pamoja nasi katika kipindi hichi ambacho tunakifanya hapa, wale ambao wanatutazama pale wa Chipukizi?
Ya, kwa upande wangu mimi nataka niwaelekeze tu mashabiki kwa upande wa Chipukizi kwamba tuwe na moyo wa kujituma na kujua kwamba timu yetu itafanya vyema. Kwa wanavyojua kwamba tunaingia katika mpambano na ni mpambano wa mtoano. Hakuna ligi ambapo inakuwa katika mtoano inakuwa ni chanya. Lazima inakuwa ni changamoto kubwa. Kwa hiyo tunawapa mashabiki wetu wajitokeze kwa wingi. Kwa siku ikitokea kama Jumamosi, rafiki kutakuwepo mechi nzuri. Kwa hiyo wajitokeze kwa ufasaha, na tukisema kwamba kauli mbiu yetu ushindi ni lazima, tuna imani kwamba tutakuwa na ushindi siku hiyo.
Asante sana. Nadhani hayo ni maneno kutoka kwa mashabiki wa Chipukizi, na wamesema kwamba kwao kauli mbiu ni moja tu, ushindi ni lazima. Bana, mimi sina mengi ya kusema, tusubiri siku iwadie, na nadhani wali itapakuliwa na mchele utapikwa, utawiva vizuri, watu watakula na watashiba, matokeo yataonekana. Hivyo usisahau kusubscribe, like na kucomment. Ciao.